Hili ni tukio la uapishwaji kwa wahandisi ambapo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023 Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB imeendesha zoezi hilo katika ofisi zake zilizopo Dodoma na Dar es Salaam, huku jumla ya wahandisi 117 wakikidhi na kufuzu vigezo cha kuwa mhandisi mtaalamu na hatimaye kula kiapo chao cha kitaaluma mbele ya kamishna wa kiapo. Aidha, zoezi hili hufanyika kwa kuzingatia sheria nambari 63 ya usajili wa wahandisi ya mwaka 2014 kifungu namba 4 kifungu kidogo namba 1 mpaka 5 kinachowataka wahandisi wataalamu wote pamoja na kanuni za maadili kula kiapo au uthibitisho.
Kwa majina naitwa Mhandisi Mary Emmanuel Kirita. Siku ya leo nimekuja kula kiapo cha kuwa mhandisi mahiri. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu kama tunavyoelekezwa kwenye kazi zetu za kihandisi ni marufuku au hairuhusiwi kufanya kazi za kitaalamu au za kihandisi ikiwa haujasajiliwa na hujala kiapo cha uhandisi mahiri.
Na kuapa huku kunatupa sasa ruksa kwa mujibu wa sheria kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kihandisi katika miradi ambayo tunaenda kuisimamia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na wananchi kwa ujumla.
Na leo nashukuru nimepata nafasi ya kuapa na kuweza kupata leseni yangu kwa ajili ya uhandisi ambayo itaweza kunipa kibali ya kufanya kazi zangu kwa uhandisi, kusimamia shughuli za ujenzi katika sehemu mbalimbali katika ubora na standard ambazo zinahitajika.
Tunategemea kwamba tutaenda, yani baada ya kuapa kwenye maisha yetu kuna kitu kitaenda kubadilika kufuatana na zile code of conduct ambazo tumefundishwa na pia tumezisoma humo ndani na pia tumezitamka. Kwa hiyo tunategemea kwamba kile ambacho tumeenda kukitamka kitaenda kufanyika kadri ambavyo tumeongozwa na sheria.
Lakini pia kwa ushauri ninaoutoa ni kwamba kuweza kuwa na motisha zaidi kwa vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu kwenye programu mbalimbali za kihandisi kuweza kuabide, kwa maana kwamba kuweza kuripoti na kuweza kuandaa ripoti zao za practicing ambao wanazifanya huko field, kuweza kukidhi matakwa haya ya kusajiliwa kama wahandisi na kuweza kutekeleza majukumu ya tasnia hii ya kihandisi kwa mujibu wa sheria.
Mimi binafsi nilivutiwa kwenda kwenye uhandisi wa maji kwa sababu ni fani ambayo inaigusa jamii moja kwa moja, hasa wanawake. Kama tunavyofahamu, wanawake ndio sehemu ya jamii kubwa inayohangaika kutafuta maji na ndio inayotumia maji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nilivutiwa kwamba nisomee uhandisi wa maji ili niweze kuwasaidia wanawake wenzangu kuondokana na adha ya maji ambayo wanaipitia. Lakini pia kama mhandisi mwanamke nimefurahi mno kwanza kusoma masomo ya sayansi na kufikia hatua kuwa mhandisi, lakini pia zaidi leo kuwa mhandisi mahiri. Ninatoa wito kwa wahandisi wenzangu, hasa wahandisi wanawake ambao hawajakamilisha taratibu za kusajiliwa na kula viapo kama wahandisi mahiri, wajitahidi, kwani kisheria hairuhusiwi kufanya kazi za kihandisi na hautambuliki kama hujawa mhandisi mahiri. Lakini pia kwa wanafunzi wa kike na washauri wachague kusoma masomo ya kihandisi, kwa sababu kama wanaume wanaweza kuwa wahandisi na sisi wanawake tunaweza kuwa wahandisi.